Hebu fungua Biblia yako na mimi na ya karatasi ili nisio na wasumbua nyie huko. Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Amina. Tumefika. Nitasoma, nitaona kama kuna sehemu takuomba na nyie mumsome. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 unasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na nanyi msipokaa ndani yangu. Sasa mstari wa 5 naomba tutausoma wote kwa pamoja. Mstari wa 5, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Mstari wa 6 go. Haleluya. Ngoja tumshukuru Mungu. Mungu wa rehema zote, Baba, katika jina la Yesu tunazo shukrani mbele zako kwa sababu ya rehema na fadhili zako ulizotukirimia asubuhi njema leo. Na ni siku mpya asubuhi ambayo umetujalia fadhili hizi, ili kuanzia sasa na kuendelea tutembee katika furaha siku zote, katika ushindi, tukikuadhimisha, tukifurahi, tukikushangilia, tukikusifu na tukidhihirisha sifa na matendo yako katika ulimwengu huu kwa utukufu wako. Ni wakati wa kwenda kujifunza na kutafakari neno lako la uzima. Tunakushukuru kwa chakula ulichotukusudia leo. Roho Mtakatifu, tunajiachilia kwako, ndiwe Bwana wa kanisa na ndiwe mwalimu tufundishaye. Karibu Bwana, ukalihudumie kanisa kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda itabidi nitoe ka utangulizi kadogo kabla sijaendelea ili tuende pamoja. Tulianza somo lenye kichwa kinachosema kula chakula cha nani? Kula chakula cha Mungu. Na tuliona kwamba Mungu alianzisha jambo hili toka kitabu cha Mwanzo. Alipoumba yule mtu wa kwanza kwa sura na mfano wake, Mungu alijua ili yule mtu aishi kama Mungu, aishi kwa mfano wa Mungu, awe ni sura ya Mungu na awe ni mfano wa Mungu mwenyewe. Mungu alijua ni lazima amhamishie uungu wake ukae ndani yake. Mungu alijua ni lazima yule mtu atengenezwe mpaka awe kama Mungu, mpaka yeye na Mungu wawe kitu hiki kimoja. Ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Haleluya. Na tuliona ili Mungu kutimiza jambo hili alileta vyakula aina mbili. Vyakula vya kwanza vilikuwa vya ule utu wa nje, ambayo kimsingi ndiyo nyumba ya yule mtu. Kwa sababu huyu mtu kama ni sura ya Mungu ni roho kama Mungu alivyo roho. Haleluya. Haleluya kanisa.
Na akaleta chakula kingine ambacho kwenye Biblia kiliitwa ni mti wa matunda ya mti wa uzima. Akasema hicho yule mtu akila kitaenda kumpa uzima rohoni na hata kufa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na akampa yule mtu kumwambia ale matunda yote, na ule mtu wa matunda ya uzima nayo ale ili aishi milele. Kwa jinsi ya nje ilikuwa unatafuna na meno na unameza kinaenda tumboni lile tunda la mti wa uzima. Lakini kwa jinsi ya rohoni kikishaenda huku, kuna utaratibu Mungu aliweka, kikienda kinaenda kumpa mtu wa rohoni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Na mfano huo tunauona wakati tulivyokuja. Tulikuja mara moja pale baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, akatengwa na ule mti wa uzima. Mwanadamu akawa anatembea kwenye mauti. Tukaona wakati Mungu anaanza mchakato wa kuja kuandaa kizazi kingine cha mwanadamu na muandalie chakula cha mti wa uzima, chakula cha uzima kama yule wa kwanza. Mungu alipita kwenye mchakato. Hapa katikati akaleta chakula cha mfano ambacho kiliitwa mana. Bwana Yesu asifiwe. Ile mana ilikuwa ni mfano wa chakula cha kweli ambacho kilikuja baadaye. Kwa hiyo Mungu akaleta ile mana, akawapa kanuni ambazo zingewapa kujua chakula hiki cha kweli kitakapokuja kitaliwaje. Moja, akawaambia mana hii mnaokota kila siku mara hii moja, na mnaokota posho ya kukutosha tu siku moja, usiweke kumbukumbu, usiweke akiba. Na akawa na maana hiyo kwamba kila siku lazima wamwendee Mungu, lazima wamkumbuke Mungu, lazima wamtafakari Mungu kwamba anawaletea chakula asubuhi. Haleluya. Mungu hakutaka wachukue kila mtu junia lake la mana wakajisweke huko ndani waanze kula kiulafi, hawamkumbuki Mungu mpaka mwezi uishe, miezi ishe, waseme hivi chakula tulipata wapi? Tulipata kwa Mungu. I say, hebu tumtafute tena tupe. Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka maisha yetu siku kwa siku ni Bennett na yeye. Haleluya. Na kwa sababu alijua ni Bennett na yeye, akaweka moja ya kitu cha muhimu alichoweka, akasema chakula changu mimi ndio chakula. Sasa unataka ubebe dunia upeleke wapi? Kiko hapa, wewe chota tu kidogo kidogo kadiri unavyohitaji. Kwa hiyo akawafundisha akamwambia mtakuwa mnachukua mana pishi moja kwa siku basi. Akaanza kutuonyesha kwamba chakula hicho kikija kitaliwaje. Yesu anatokea anasema mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kuupa ulimwengu uzima. Wakaanza kusema baba zetu walikula mana jangwani. Musa aliwapatia mana jangwani. Sasa wewe kama unasema ni chakula kimetoka mbinguni, unatupa chakula gani? Kwa hiyo walitaka aanze kuzalisha mikate kwa sababu alikuwa amefanya muujiza wa mkate. Lakini Bwana Yesu akawafundisha sasa, akamwambia mwili wangu ndio chakula halisi na damu yangu ndio chakula halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona watumishi wa Mungu kwamba Mungu ndiye halisi. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu ndio halisi, ndicho kinachoitwa kweli. Mungu ni kweli na kila kinachotoka kwake ni kweli. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa na Mungu anaitwa ni mtu halisi. Chakula kilichotoka kwa Mungu kinaitwa ni chakula halisi. Na ndio maana Yesu anapokuja anasema mwili wangu ni chakula halisi na damu yangu ni kinywaji halisi. Na watu halisi watakapokuja, Yesu akasema hawatamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu watu halisi wametoka kwa Mungu, na Mungu ni roho, na watu halisi kama wametoka kwa Mungu nao ni nini? Ni roho. Kwa hiyo watamweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa wiki iliyopita tukaanza kujifunza kwamba tunakulaje chakula cha Mungu, tunakilaje. Hapo nilipita kidogo tuone tu, lakini tunakulaje chakula cha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja kanisa, mtu asije akaibiwa pointi hapa. Tunakulaje chakula cha Mungu? Wiki iliyopita nilisema kuna njia nne ambazo Mungu ameziweka kwamba tuzitumie kula chakula cha Mungu. Njia ngapi kanisa? Njia nne. Nikaanza ya kwanza, nikasema njia ya kwanza ambayo Yesu aliasisi ni kushiriki Meza ya Bwana ni kushiriki meza takatifu. Kwa lugha nyingine kushiriki mwili na damu ya nani? Ya Yesu. Na yeye mwenyewe inatokana na maneno yake mwenyewe kwamba mwili wangu ni chakula halisi, damu yangu ni kinywaji halisi. Alafu wakati anajiandaa kwenda msalabani akazindua, akasema chukueni mle wote, huu ndio mwili wangu. Anawaambia chukueni mle wote, huo ndio mwili. Maana yake anawaambia mwili wake ni chakula cha halisi kama ambavyo alikuwa ameshasema. Na akasema kunyweni kikombe hiki wote, ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya agano. Lakini kule nyuma alishawaambia damu yangu ni kinywaji halisi. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko kanisa? Kanisa tuko pamoja? Mniangalie. Ukianga pepesa pepesa huko utapoteza mtiririko. Haleluya. Kwa hiyo tukaona tunapokaa tukashiriki meza ya Bwana kwa imani. Tena angalia sasa, tunapochukua mkate tukala na kinywaji ni mfano wa lile tunda la mti wa uzima waliowekewa. Kwa sababu ilikuwa walichume kabisa, kama wanaosha wangeliosha, wangelichana chana, wangelila, lakini bado lingeenda kuwapa uzima wa roho. Na hivyo hivyo tunachukua ule mkate tunaula kwa imani ya neno alilotuambia Yesu Kristo. Na tunapoula tunasema tumekula uzima wa nani? Wa Kristo. Kile chakula kikienda ndani kwa imani hiyo kinafanyika uzima wa Kristo ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu. Hebu tumwadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Haleluya. Lakini tukaona utaratibu wa kula hiki chakula, Yesu alisema tufanye hivyo kila mara. Kila mara. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu alitaka kila itwapo leo, kila Jumapili kama leo tumekusanyika, tuvunje na meza ya Bwana. Kila tunapokutana tule na meza ya Bwana. Inawezekana kwa mbele tukaweza. Kwa sasa hivi bado tunajikamua kamua, tunafanya mara moja kwa, na ndio maana tunatamani tufanye ubatizo haraka ili na wale waliozuiliwa kwa sababu hawajabatizwa nao wawe huru kushiriki halali yao ndani ya Bwana. Haleluya. Sasa kwa hiyo tukaona Bwana amesema hata hii meza ya Bwana ni kila siku, kila mara. Akasema fanyeni hivi kwa kumbukumbu yangu. Kumbukumbu gani? Kumbukumbu yake, kumbukumbu kwamba alishatoa mwili wake na damu yake vio uzima wetu. Haleluya. Kumbukumbu kwamba alishaenda msalabani, akautoa mwili wake, ukachukua dhambi zetu, ukachukua laana zetu, ukachukua kila kitu na hukumu zetu, akafufuka, tukawa na uzima na kutembea katika upya wa maisha. Hebu tumaadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Sasa leo tunaenda ya pili. Hii ya pili, kwa hiyo ya kwanza ilikuwa ni inaitwa ni mwili na damu ya Yesu. Ya pili leo sasa inasema ni ushirika na Kristo kwa imani. Hii ndio ya pili, na njia ya pili ya kula chakula cha Mungu. Ushirika na Kristo kwa imani. Ushirika na Kristo kwa imani. Tukiwa hapo, hebu nimesoma hapo, hebu tuende Wakorintho wa kwanza kwiki. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza pale. Kuna kipointi nataka tuione hapo juu ya ushirika huu Mungu alilikusudia tokea mwanzo. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa 9 tunaenda kusoma kwa pamoja. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Tumeona watakatifu? Okay, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Nimeachana njiani. Kwa hiyo anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Tukitaka kusoma mistari mingi juu ya Mungu kutuita na kutuingiza katika ushirika wa mwanae, yuko kwenye Biblia. Lakini nitaka hapa tujue tu kwamba Mungu ndiye aliyetuita akatuingiza katika ushirika na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu na akaweka utaratibu kwamba tunapokuja kumwamini Yesu Kristo tuunganike naye, Tuingie naye katika ushirika, tuwe kitu kimoja. Ndio maana Biblia inasema sehemu nyingine pale kwa Korinto kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Mungu alipotuingiza katika ushirika na mwanaye, pakazaliwa kiumbe kipya. Kwa sababu tuliunganika tukawa kitu kimoja. Kumbuka mwanadamu akaunganika na Mungu akawa kitu kimoja. Na ndio maana mtu aliyeokoka kwa lugha nyingine pia anaitwa ni Mungu mtu. Mtu aliyeokoka kwa lugha nyingine anaitwa Mungu mtu. Kwa nini? Ni mtu ameungana na Mungu. Kristo alikuwa Mungu kamili. Tukaunganika naye, tukawa kiumbe kimoja. Kristo akiwa kichwa, sisi tukiwa mwili. Ni Mungu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ushirika na Kristo ni njia ya pili ya kula chakula cha Mungu na kupokea uzima wa Mungu. Kwa namna gani? Kuna namna mbili hapa. Leo nitashirikisha, tutaongea moja lakini nitazitaja zote mbili. Namna ya kwanza ni sisi ndani ya Kristo. Haleluya. Namna ya kwanza ni sisi ndani ya au wewe ndani ya Kristo au mimi ndani ya Kristo. Hiyo ndio ya kwanza. Kwenye ushirika na Kristo, una aina mbili, una pande mbili. Upande wa kwanza ni wewe ndani ya Kristo. Huo ni wa kwanza tutaongea leo, lakini nataja na huo wa pili, hata kama tutaongea leo, mjue tutakuja kuongea baadaye. Huo wa pili ni Kristo ndani yako. Eti vinafanana eh? Ambao walikuwa wanifuatilia wataona nimesema kitu kile kile. Ya kwanza nimesema ni wewe ndani ya Kristo. Na wa pili ni nani? Kristo ndani. Kwa sababu ndiye alisema maneno yangu yakikaa ndani yake, sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, anakuwa ndani yetu na sisi tunakuwa ndani yake. Kwa hiyo leo tunaenda kuanza kwa kuangalia sisi kuishi ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, sisi ndani ya Kristo. Kuna sehemu tumesoma hapa, sisi kuishi ndani ya Kristo imefundishwa. Kristo ameiwakilisha kwa mifano kadha. Neno la Mungu limeiwakilisha kwa mifano kadha. Mfano wa kwanza, amewakilisha sura hiyo kama mzabibu wa kweli alioupanda Mungu Baba, ambayo ndiko tulikosoma leo. Haleluya. Sura ya sisi ndani ya Kristo imewakilishwa na mifano kadhaa. Watumishi wa Mungu tuko pamoja? Imewakilishwa na mifano kadhaa. Mfano wa kwanza ni mzabibu wa kweli uliopandwa na Mungu Baba. Kwenye ule mzabibu wa kweli, Kristo ni shina na sisi ni nani? Ni matawi. Mfano wa pili ni mwili. Mwili unaoitwa mwili wa Kristo. Katika huo mwili wa Kristo ni mfano mwingine wa pili unaoonyesha sisi ndani ya Kristo, ambao katika huo mfano unaonyesha Kristo akiwa kichwa na sisi tukiwa nini? Mwili na viungo vyake. Kanisa tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa la Mungu? Mfano wa tatu ni kwamba Kristo anakuwa ni mji wetu tunaoishi. Kristo anakuwa ni mji wetu tunaoishi. Kama ambavyo sisi tunaishi hapa Geita, Kristo anakuwa ni mji wetu, tunakaa mle ndani tunaishi. Na hili limewasilishwa na mfano ulioko kwa Waebrania mlango wa 12 pale anakosema tumefikia mlima Sayuni. Hebu wote tuseme mlima Sayuni. Sisi wenyeji wetu ni mlima Sayuni. Mlima Sayuni tunaenda tunaishi mle. Tunaambiwa ni mji wake Mungu. Na ndani ya ule mji tunaambiwa kuna maelfu ya malaika, kuna mkutano mkubwa wa kanisa la wazaliwa wa kwanza, kuna roho za watakatifu waliokamilishwa, Yesu Kristo mwenyewe yuko mle, na damu ya Yesu Kristo ya kunyunyizwa yuko mle, na mambo mazuri makubwa yako ndani ya mji wa Sayuni, ambayo Biblia inasema na sisi baada ya kumwamini Yesu tuko wapi? Sayuni. Tumaadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Haleluya. Sasa katika hiyo mifano, na tunatembea na huu mfano mmoja tu leo, mfano wa mzabibu wa kweli. Haleluya. Huu mzabibu wa kweli tumesoma hapa, tumeona katika huu mfano Kristo ndiye shina na sisi ni matawi. Huu mfano ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu ni mfano ulitolewa kule ambako Yesu alikuwa anaishi Mashariki ya Kati kule, lakini ni mfano mzuri sana. Mzabibu unajulikana kama mmea ambao ukipata matunzo sahihi na ukawa ni mbegu sahihi, unazaa sana. Unazaa sana. Nilikuwa najaribu kutafuta nijue mzabibu unaweza kuzaa miaka mingapi kabla haujachoka. Sikupata hiyo figa, sikupata muda wa kutafuta hiyo figa, lakini inasemekana ukitunzwa unaweza kuzaa muda mrefu sana. Sio kama mahindi tunapanda tunavuna yanaisha. Unaweza ukazaa miaka. Na ukizaa mzabibu mmoja kama ni mbegu sahihi na unahudumiwa sahihi, unazaa mazao mengi. Zile mbegu, wangapi wamewahi kuona mzabibu? Kule Dodoma wanalima. Unazaa sana. Mzabibu inazalisha juisi ya mzabibu, mvinyo ya mzabibu na matumizi mengine mengine. Sasa ukatolewa huo mfano kwamba Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Kwa nini akawa mzabibu wa kweli? Linarudi pale pale. Mungu alikuwa analita taifa la Israeli mzabibu aliotoa Misri, akaja kuupanda. Alafu ghafla akakuta tena umeanza kuzaa mzabibu mwitu wakati ulikuwa ni mzabibu mzuri aliupanda, akiwa na maana ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo anaitwa ni mzabibu wa kweli. Kwa nini? Mnafahamu, tumeliongelea hapa saa nyingi, si ndio? Labda nikitumia neno hili mtaelewa haraka sana. Nikitumia neno hili kwamba Yesu Kristo ni mzabibu halisi, mtaelewa haraka. Maana yake Yesu Kristo ametoka mbinguni, ni Mungu. Na kila kinachotoka kwa Mungu ndio kweli. Haleluya, tumadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio kweli kwa sababu ametoka kwa Mungu, na kila kinachotoka kwa Mungu ndio kweli. Ambacho hakitoka na Mungu sio kweli. Kinachotoka tu kwa Mungu ndio kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo ametoka mbinguni, ametoka kwa Mungu, yeye ndio kweli. Kwa hiyo Mungu amempanda kama mzabibu, kwa hiyo mzabibu ni wa kweli. Haleluya. Sasa alipompanda ikaonekana sasa kila anayeliamini jina la Yesu, kila anayeamini injili ya Yesu Kristo, pale pale anakuwa ni tawi katika ule mzabibu. Maanake unachukuliwa, unapandikizwa kwenye ile shina la mzabibu ambalo ni Kristo mwenyewe. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Naomba tusipoteze hata pointi moja. Kila mtu anaposikia injili akaiamini, akamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana, katika ulimwengu wa roho unachukuliwa, unawekwa kama tawi katika ule mzabibu. Unaweza ukapiga picha huo mzabibu una matawi mangapi? Haleluya. Haleluya. Huo mzabibu ni mkubwa sana, si ndio jamani? Hebu ona watu wote mpaka na waliotangulia kama kina Ibrahim na wengine waliotangulia kama kina Paulo, na wenyewe ni matawi ndani ya mzabibu huo. Haleluya. Tofauti tu ni kwamba matawi mengine yako kwenye ulimwengu wa roho tayari, na wengine tuko kwenye ulimwengu wa roho, na hapa tuna faida kubwa sana. Unaona neema tulionayo sisi tulioko hapa. Tuko ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Tuko kwenye ulimwengu wa roho, tupo alafu kwenye ulimwengu wa mwili tuko tumevaa suti tunatembea. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema wazi ya kwamba tunavyopiga hivi vita vya imani, akina Paulo na watakatifu wengine wote wameketi kule namna hii, wanatuangalia. Wanasema pale ameenda vizuri. Ameenda vizuri. Wanatuangalia. Waebrania 12 mstari wa kwanza na pili hausemi hicho kitu. Hao naongea na watu ambao tusome Biblia. Inasema na tuweke kando kila mzigo ulio mzito na ile dhambi inayotuelemea, kwa maana tunaangalia na wingu kubwa la mashahidi katika ulimwengu wa roho. Tumadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Sasa wote tumepandikizwa kwenye ule mzabibu. Sasa mzabibu ule, sisi kama matawi tuliopandikizwa pale tunapata nini? Kuna faida gani? Kwa nini Mungu ametupandikiza pale? Kwa nini hii ndio njia ya kula chakula cha Mungu? Kwa nini sisi kama matawi kupandikizwa kwenye shina ambalo ni la mzabibu wa kweli? Kwa nini kwamba hiyo ndio njia ya kula chakula cha Mungu? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena pointi moja, ni kwa nini Mungu alitaka tule chakula anachokitoa yeye. Narudia kwa sababu ya umuhimu wake. Mungu alitukusudia tule chakula anachokitoa yeye kwa ajili yetu kwa sababu mbili au tatu kubwa. Moja ni ili tuwe na uzima ule alionao Mungu siku zote. Haleluya. La pili ni ili Mungu aumbike ndani yetu. Mungu aumbike ndani yetu kadiri tunavyoendelea, tunabadilika kila siku, tunaendelea, hakuna kukoma. Hey, naongea na watu, mbona mnaangalia kama mnisikii? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakula chakula atoacho Mungu ni kama kumla Mungu. Haleluya. Na kama tunakula chakula anachotoa Mungu, tunakuwa kila siku, tunabadilika kila siku, kila siku, kila siku mpaka kufikia kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Na kama tunakula kila siku, tunabadilishwa kila siku, kila siku. Biblia inasema tunabadilishwa utukufu hata kanisa, tuko wapi? Tunabadilishwa utukufu hata neema hata imani hata tuwe tunajibizana hivi. Ndio maana, ndio namna ya kutengeneza mazingira ya hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tule chakula cha Mungu. Hakuna siku ambayo utafika useme nimekwisha kutosheka, nimekula chakula cha Mungu miaka 50. Kila siku lazima ule chakula cha Mungu, kwa sababu kadiri unavyokula chakula kile cha Mungu, kuna daraja la utukufu, daraja la uungu, daraja la kumfanania Mungu, daraja la sura ya Mungu, vyote vinabadilika kwenda juu kadiri unavyokula. Haleluya. Na kwa kadiri unavyopanda daraja hizi za kuwa kama Mungu, za kumshiba Mungu, ndivyo unavyoishi maisha ya kudhihirisha utendakazi wa Mungu hapa duniani. Ndivyo unavyoishi maisha ya sura ya Mungu kuonekana waziwazi hapa duniani. Ndivyo ambavyo unavyoishi maisha ya kuwa jemedari wa juu zaidi katika jeshi la Mungu hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaumbika ndani yako siku kwa siku. Tumwadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Haleluya. Unaweza kuelewa ni kwa nini Paulo, mtumishi wa Mungu Paulo, aliomba akasema kwa Galatia, akasema vitoto vyangu vidogo ambao nawaonea utungu mpaka Kristo afanye nini? Aumbike ndani yenu. Tunaendelea. Sasa kwa nini kuwa ndani ya mzabibu ndio njia ya kula chakula cha Mungu? Na naeleza haya. Matawi tunaposhikamana na shina ambalo la mzabibu wa kweli, maanake tumewekwa mahali ambapo tunaweza sasa tukapokea kile chakula cha Mungu kutoka kwa Kristo, kikatupa uzima wa nani? Wa Mungu. Tunapokuwa tumeunganika na shina la Kristo, maana yake tuna uwezo sasa wa kupokea neema, kupokea nguvu, kupokea utukufu, kupokea kila sifa ya Mungu, ikapita pale kwenye muunganiko ikaja kwetu kama tawi na tukatembea nayo. Na vile tunavyovipokea vikaendelea kutubadilisha, tukaendelea kufanana na yeye aliyefanya nini? Aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku kufanana na mfano wake aliyetuumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Sasa niwaambie, je, ukishafanyika tawi pale ndio mwisho wa biashara yote? Ngoja niwaambie kitu. Hebu twende wa Yeremia. Niwaonyeshe kitu kwenye Yeremia. Kwa sababu nataka tuone ni kwa nini kuna aina mbili za matawi pale. Kama mlikuwa mnasikiza wakati nasoma, kuna aina ngapi za matawi pale? Aina mbili. Ngoja nataka tuone. Hebu twende Yeremia 17. Yeremia mlango wa 17. Zamani mnasema nilikuwa nawakimbiza kwa sababu nilikuwa natumia simu. Sasa na mimi natumia karatasi, nimeshafika, nyinyi mbona bado mnafungua? Yeremia 17 tayari? Haya, mstari wa 8, hebu twende pale. Aha, tunaenda kusoma kwa pamoja.
1, 2, 3, go. Amen. Haleluya. Hiyo anaongea habari za mtu aliyeko mstari wa 7 nao sema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Akasema sasa hapa, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Sasa nauliza, Bwana Yesu asifiwe. Hii unaweza kuiona hata kwenye Zaburi 1 mstari wa 3 pia, ambapo anasema watu ambao tumejitakasa tukajitenga tukawa kwa ajili ya Bwana tunafananishwa hivyo hivyo na mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya mto wa maji. Nauliza, huu mti kupandwa kando kando ya mto wa maji ndicho kinachoufanya ustawi? Ndio pekee unachokifanya ustawi? Kuna kapata nataka mkaone, sijui kama nikiuliza hivyo mtaona. Eti Mungu ameupanda ule mti kando kando ya maji. Amen. Kanisa tuko pamoja? Amen. Swali linakuja, ule mti una wajibu gani au hauna wajibu? Una wajibu gani ule mti? Hebu sema kwa mujibu wa mstari tuliosoma hapa sasa hivi. Ule mti una wajibu gani? Unaeneza mizizi yake wapi? Kwenye maji. Na ile mizizi ikishafika kwenye maji inaanza kufanya nini? Ule mtu ukikataa kunywa maji unaacha kupeleka mizizi yake kwenye nini? Nimesoma hapa kwa sababu kufanyika kuwa tawi tu kwenye shina la mzabibu wa kweli sio hoja. Hoja ni kwamba hilo tawi linakubali kuzamisha mizizi yake ndani ya mzabibu, kwa maana kuchukua sasa vyakula. Hilo tawi linakubali kuzamisha mizizi yake ndani ya mzabibu ili kuchota sasa vile ule utajiri ambao mzabibu wa kweli unavyo. Hilo ndio hoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hii inaeleza, kama tukirudi pale Yohana 15 inaeleza maana hii sana, naenda kuisoma. Mstari ule wa pili anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa. Hebu sema lisilozaa. Huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kufanya nini? Hebu turudie nyuma ya mchungaji. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa hebu tuongee kidogo hapa. Inaonyesha hakuna tawi lililokuja kwenye ule mzabibu wa kweli kwa bahati mbaya. Kwa lugha nyingine, hakuna tawi lililojitokeza tu kokote kule likaja likajipandikiza. Kila tawi lililoko pale maana yake ni tawi lililomkiri Yesu kuwa nani? Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya tawi kupandikizwa pale. Ule mzabibu ulikuwa ni shina ambalo ni Kristo. Na Mungu akaweka kwamba kila atakayemwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anamchukua na anampandikiza kwenye shina la Kristo, anakuwa nani? Tawi katika mzabibu. Haleluya. Haleluya kanisa. Swali nalouliza ambalo natamani kila mtu aliulize sasa. Kama wote walimkiri Yesu wakapandikizwa pale wakawa ni matawi, ni kwa nini sasa hivi tunaona kwamba kuna tawi lisilozaa na kuna tawi ambalo linazaa? Haleluya. Tumeshaona eh? Wakati tunapandikizwa pale tulikuwa tawi aina, ghafla tunavyoendelea kukakutwa kuna matawi yanayozaa na ambayo hayafanyi nini? Sasa shida iliyoko hapa ni kile anachosema. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Huliondoa. Aliyetoa mfano ni Bwana mwenye kanisa. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Aliyetoa mfano ni Bwana mwenye.
Anasema wote wanaoniamini watapandikizwa kwangu kama matawi. Lakini anasema yeye mwenyewe anasema mimi sikujipanda mwenyewe. Yaani Yesu anasema hakujipanda mwenyewe. Aliyempanda nani? Baba. Na akasema Baba aliyepanda huu mzabibu ndiye anayeuhudumia. Ndio maana ule mstari wa kusema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Ndiye aliyelima huo mzabibu, ndiye aliyeupanda. Yaani mzabibu haujafanya chochote. Mzabibu unajipanda jamani? Eti mzabibu unajipanda? Mhindi unajipanda? Baba alichukua ule mzabibu ambao ni Kristo akaupanda. Na baada ya hapo Baba ndiye anayemletea matawi. Lakini kanuni inasema tawi litakalopanda ni linalokubaliana na huu mzabibu. Tawi linalosema namwamini mzabibu na mkiri, tawi hilo Roho Mtakatifu analichukua na alipachika. Anasema hili limekubaliana na wewe. Maana yake tawi ambalo halijakubali mkubali Yesu Kristo haliwezi kupandwa pale kwa sababu hafanani. Haleluya. Kuna kitu natamani mkione hata kama kuna kausingizi ufanye hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Swali linakuja. Kwa nini ghafla yametokea matawi hayazai? Na kwa nini mengine yanazaa? Haya matawi kwenye mzabibu ni kanisa la watu waliookoka. Haleluya. Wote waliomkiri Yesu kuwa Bwana wakaja kwenye kanisa, wakaja kwenye ushirika, wote wamepandwa wapi? Kwenye ule mzabibu. Lakini anasema hayo yote yaliyopandwa pale yapo yanayozaa na yapo yasiyozaa. Sasa swali, matawi mengine kutokuzaa ni kosa la ule shina. Matawi mengine kutokuzaa ni kosa la shina. Mengine kuzaa ni upendeleo wa shina. Shina linaachilia vitu mfululizo. Ni lile nilokuambia. Amesema kwamba alisema kwamba ni mti uliopandwa kando ya mto ukaeneza nini? Sio kwamba kaenda kunyofua mzizi akaivuta kuipeleka kwenye mto. Ule mti wenyewe ukaamua kueneza nini? Swali linakuja, tawi lililopandwa kwenye shina la Kristo linajiachia kuzamisha mizizi ndani ya shina na kuanza kufyonza vyakula? Linajizamisha ndani ya Kristo na kufyonza vyakula, sasa kufyonza ule unono ulioko kwenye shina, ili kwa huo unono lianze kustawi, kwa huo unono liwezeshe kuzaa. Hapo ndiko mtihani ulipo. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba katika kanisa wapo watu ambao hawajamaanisha na wokovu wao, hawajamaanisha na kile walichokikiri. Wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawana mpango wa kushikana na Kristo watembee naye Bennett. Hawana mpango hata wa kumsikiliza anawaambiaje. Hata akiwaambia hawana mpango wa kumtii moja kwa moja. Akiwaambia usifanye hivi, wanafanya nusu, wanasema basi nusu nimeacha kwa sababu nimeniambia. Kwa hiyo hawana shauku na yule waliomkiri, hawana kiu na yule waliomkiri, hawazami kwake. Haleluya. Ndio tofauti iliko, sio kwamba shina halina tofauti. Shina linaachilia tu. Na Roho Mtakatifu anaendelea kuhamasisha. Zamisha mizizi. Unasema nitazamisha lakini ngoja nizamishe kidogo. Nizamishe kidogo, anafyonza kidogo. Inamsaidia kuota majani. Lakini kuja kuota maua mpaka na matunda, hana muda huo. Kwa sababu inahitaji utulivu wa kutembea na Bwana kwa ushirika. Ushirika kwenye neno, ushirika kwenye maombi, ushirika kwenye kanisa la ibada ya pamoja kama hii, ushirika wa kunyenyekea katika utaratibu na uongozi ulioko katika hilo kanisa lake. Yaani hile lote ni nyumba ya sala, na Bwana mwenye nyumba yake yuko pale. Kwa hiyo anategemea kila kinachoendelea pale ni yeye anakiratibu. Ni yeye anakiratibu. Sasa anaachilia fundisho kwamba twende hivi. Lile fundisho unalichukua, unaweka hapa, linatokea huku, unaendelea kama kawa. Sasa matokeo yake huzami kufyonza vyakula.
Huzami kufyonza vyakula. Wenzako wanazama wanafyonza, unakuta wameanza kuzaa matunda mpaka wameelemea namna hii. Baba akiona wameelemea anakuja, anategemeza. Baba yuko busy. Ili limeelemewa sana, anategemeza. Anasema ili kuna vitawi vinatoka hapa vitazuia matunda. Anavinyofoa, anavinyofoa, anavinyofoa. Ndio kusafisha kwenyewe. Bwana asifiwe. Tutaongea habari ya kusafisha siku nyingine. Leo tuongee kwanza habari ya matawi yanayoondolewa. Haleluya. Sasa Mungu anasema haya matawi huwa anayaondoa. Sio mchungaji anayaondoa, wala sio mtu mwingine anakuja kuondoa. Ni Baba mwenyewe mwenye kupanda mzabibu wake ndiye anayekuja kufanya nini? Hebu sema Baba mwenyewe kwa nguvu kabisa. Baba mwenyewe aliyepanda mzabibu wake na anayeukagua kila siku ndiye anayeyaondoa matawi yasiyozaa. Ziko sababu kadha. Ukweli Baba anavyoondoa haya matawi ni siri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siri kubwa sana ya Baba. Lakini kuna maandiko yanatuongoza kwa baadhi ya nuru fulani. Lakini niseme kwamba kwa nini Baba huwa anafika mahali anayeondoa? Kwa sababu hakusema mwisho wa dunia ndio atayaondoa. Amesema hapa hapa, wakati mwingine anazaa, mengine anasema ili ondoa. Anayaondoa kwa sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza ni ngoja kwanza. Hivi pamba huwa wanakatia kuondoa maoteo, wakulima wa pamba. Okay, ni wangapi ambao kwenye walikotoka wanalima mazao ambayo ili azae vizuri lazima uyaondolee yale maoteo, yani kupruni au sijui mnaita Kiswahili chake nini? Unaangalia tawi hili unasema ile hata nenda kuzaa, unalikatia, unaliondoa, unaondoa, alafu yanabaki matawi yanayoenda kuzaa. Ni wangapi wana mazao ya namna hiyo kule walikotoka? Zao gani baba? Nyanya. Kweli bwana. Nyanya. Wangapi wanajua nyanya inavyofanywa kazi hiyo? Nyanya kila ni habari ya mjini, kila mtu anajua bwana. Nyanya usipoiondolea maoteo utapata matunda ya kutosha. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini baba anakuja kuondoa hayo matawi ni kwa sababu zile zile mnazoondoa maoteo kwenye nyanya yanakula nini? Mbolea. Yanakula chakula. Alafu kile chakula hayaleti matunda. Hivi mmeshagundua maoteo huwa yananenepa, wakati mwingine yananenepa haraka kuliko hata yanayozaa. Unajua kwa nini yananenepa? Yanafyonza alafu kwa sababu yanafyonza tu kiasi, yanafyonza aina moja, hayafyonzi vyote. Inafyonza tu kile kinachopenda. Mimi napenda tu kwaya, napenda tu uimbaji, nataka uimbaji, hivi vingine achana na. Kwa hiyo ananenepa kikwaya kwaya, ananenepa kikwaya kwaya. Ile nyingine amesema neno tupa huko. Mimi ni kuimba tu. Ananenepa kiuimbaji na akishika mic wote pale tuna. Lakini baba anasema ili lioteo ile. Ili lioteo ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaondoa kwa sababu yanakula resource bure. Yanakula chakula bure. Halafu hayaleti matokeo. Sababu ya pili, kwa sababu anachotaka ni matunda. Sababu ya pili, yanaweza yakaa yanazonga yale matawi yanayozaa. Yaani tawi linalozaa linatoka hivi, linaanza kuzaa, alafu nakuta ambalo alizai limemsonga huku, ambalo alizai limesonga huku, kwa hiyo linaibananisha, anasema hili tawi kama lingepata hewa na upepo, lingezaa vizuri zaidi. Kwa hiyo niondoe haya yasiyozaa yanayolisonga, ili lililobaki linazaa lizae vi. Ni somo zuri sana, hebu tuende nalo. Roho Mtakatifu alinong'oneza akambia hili somo ni nyeti, ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ya pili ni kupunguza kusonga yale yanayozaa, ndio maana baba huwa anayaondoa. Na la tatu na la mwisho pengine kwa hapa, kwa sababu ziko nyingi, nyingine ni siri ya Mungu. Haleluya. Ni kwamba matawi mengine yasiyozaa kwa kuyaonea wivu yale yanayozaa, Huwa anaweka mkakati ya kuwadhibiti yale yasizae tena. Umezidi. Kwani wewe mchungaji kila siku kwenda eti kuomba? Yaani wewe kwenda kuomba tu Jumatano, kwenda kuomba tu, utakuwa maskini. Vitu vingine wewe unaenda kwa balance, wewe unaenda na busara. Kwa hiyo ni kama yanaanza kufanya kazi ya kudhibiti nini? Yale yanayo, yani kwa lugha nyingine yanakuwa kama kauzibe. Angalau yangeacha tu anaza kaendelea peke yake, lakini yenyewe ameshaanza kwenda kulisonga na kuliambia unafanya kitu gani. Kwa hiyo baba anasema yani mavuno yanayopata namna hii kwenye tawi naenda kuyakosa sasa hivi kwa sababu linaanza kuzibwa na huyu na ili tawi linaanza kuziba. Baba anasema jamani, hebu ondoa haraka haraka tawi langu lisije likasongwa. Baba anafanya nini? Anaondoa. Mwambie mwenzako anayeondoa ni baba. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuondoa. Alafu hata Yesu mwenyewe akamwacha baba aondoe. Haleluya. Yeye akasema yale ambayo tutaenda nayo mpaka mbinguni, yale ambayo nitakuja kuyanyakua, yale kuna yenyewe nitayahukumu. Si unajua kuna hukumu ya Kristo eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hukumu ya Kristo ndio huko huko. Angalau hiyo kungolewa, angalau kama utapunjwa nani? Ni thawabu sawa, lakini angalau umeshika. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutaona mistari miwili ambayo inaeleza juu ya hilo, afu tutaishia hapa. Hili somo kumbe limekuja kuwa refu kuliko nilivyowaza. Hebu tufungue waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili chap. Mmefika? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mmefika? Nitaomba tusome wote. Nitasoma mimi alafu nitawaachia na nyinyi mtasoma. Naanzia mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili, si umefika? Nasoma mstari wa 18. Na alafu 19 mtadakia nyinyi. Mstari wa 18 unasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19 naomba tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikuwa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe. Hebu sema wafunuliwe. Wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu. Njia mojawapo ambayo Mungu anaondoa matawi yale yasiyozaa. Kwa sababu hapa anaongea habari ya roho ya mpinga Kristo. Eti roho ya mpinga Kristo na wanaoipokea hiyo roho watakuwa wanamzalia Mungu matunda. Anasema kwamba njia mojawapo ambayo Mungu anaruhusu, kwa sababu kumbuka wao hawakwenda kuwaondoa. Wao waliwaza kwamba ni wa kwao. Yaani ilikuwa ni ushirika, wako kwenye ushirika, wanafanya ibada, wako pamoja, wanafanya utumishi pamoja. Alafu ikatokea watu fulani wakajitenga. Wakajitenga na misimamo fulani. Wakajitenga na msimamo fulani, hakukubaliana, wakaamua sisi tunaondoka bana. Sasa Biblia hapa inatufichulia siri, inasema ni Mungu aliwafunua kwamba hawakuwa wa pale. Walikuwa na mvinyo mwingine ambao sio wa pale. Walikuwa na roho nyingine inafanya kazi ndani yao ambayo haikuwa roho ile ya Mungu inayofanya kazi pale. Lakini wao wasingeipambanua, wala wao wasingekuwa na nguvu ya kuambia tokeni, kwa sababu hakuna mchungaji yeyote aliyepewa mamlaka ya kumuondoa mtu kwenye ushirika isipokuwa kwa sababu ya uasi. Yaani uasi kwa maana ya kupingana na ule huduma. Hapo ndio tunaita kutenga na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, kumbe watu au mtu anaweza Akawa hazai, ni tawi lisilozaa, na Mungu analijua, na Mungu ikafika mahali Mungu akaona hapa hii linakuja kuwa kizuizi. Mungu akaruhusu kwamba aondoke. Anaondoka kwa sababu yote tu. Anaondoka anasema kwanza wale hawana Mungu wale. Kwanza wale ikapanda ikashuka. Kwanza wanimpi huduma. Kwanza wafanye nini? Akaondoka na misimamo mingine wakaendelea huko. Sasa ukiona, na ndio maana inabidi ukiona watu wa namna hiyo, sio wote wa kukimbilia kwenda kurudisha. Lazima ujue huyo mtu anakimbia ni mchanga, ni uchanga unamsumbua, mnaenda kumrudisha. Lakini mwingine kama sio uchanga, ni tawi tu Mungu anataka liondoke. Kupambanua ni muhimu sana. Hapa mtumishi alipambanua, ndio maana akaandika. Haleluya. Haleluya. Na nikwambie watu wanaoondoka kwa njia hiyo, matawi yanapoondoka yanaondoka kwa namna hiyo, wakati mwingine Biblia imesema hapa, imesemaje? Mstari ule wa 6 pale 15. Pale tulikosoma Yohana 15 yani. Mstari ule wa 6. Hebu tusome kwa pamoja. Najua muda umeenda tofauti leo kwa sababu ya, lakini tutaweka vizuri baadaye. Haina shida kwa sababu nilianza kwa kuchelewa, lakini naenda kumalizia sio muda mrefu. Mstari wa 6 tumeona. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Hawa watu wanaoyakusanya ni watu gani? Hajasema ni malaika wanayakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatoa mfano wa matawi kabisa ya mzabibu kwamba kisha ondolewa yale ambayo hayazai, kwa kawaida ili shamba libaki wazi, watu wao wanakuja kukusanya yale matawi yaliyofanya nini? Yaliyokatwa. Sasa hapa kwa maana ya, kwa sababu unaangalia mfano lakini unarudi kwenye kanisa lake ambalo ndio matawi. Haleluya. Anasema watu wanayokusanya. Kwa lugha nyingine, mtu anapoondoka kama tawi ambalo Mungu ameliondoa, usifikiri akienda kule mitaani anaenda kulala aseme kwamba mimi wokovu umenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ile akitoka atakutana na watu wengine watamdaka, watamwambia mtumishi, njoo, umetoka kule. Kule bwana hawana kabisa, hawana Mungu kabisa wale kule. Hawana kila kitu wale. Njoo huku bwana. Kwa hiyo atapata watu watakao shikamana naye na kumwambia njoo huku, na atakuwa mshirika kule na ataendelea mbele. Lakini watu watakao mkusanya huyo ni watu ambao tayari na wao wako kwenye njia gani? Ya matawi yasiyozaa. Ni ujumbe mzito kidogo, lakini ukitulia ukitafakari, Roho Mtakatifu atakupa nini? Hekima. Sema hekima. Okay, tusome mstari wa mwisho alafu nitaenda kumalizia hapo kwa leo. Juu ya matawi yanayokatwa kwa sababu hayazai, kwa sababu hayakukubali kuzamisha mizizi ndani ili yale chakula. Hebu twende waraka wa kwanza wa Korinto. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Korinto tumefika. Mlango wa 5 tumefika eh? Tumefika watumishi wa Kristo. Okay. Mimi naanzia mstari wa 9, lakini twende pamoja, kuna mstari nitaomba msome nyinyi. Mstari wa 9 anasema hivi, naliwaandikia, labda niwaeleze tu kwa ufupi kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliandika waraka huu kwa kanisa la Korinto baada ya kupelekewa tuhuma za hali mbaya iliyokuwa kwenye ile kanisa kwa sababu ya watu kuenenda kimwili. Kwa sababu ya watu kuenenda kimwili, kwa sababu ya matawi mengine yalikuwa yanasumbua katika kanisa, akapelekewa ujumbe, akaandika barua ya kuwashauri katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana yani hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu walikuwa wanazini na mama zao. Hali ilikuwa mbaya namna hiyo. Sasa sianzii huko juu, ndio maana nikakupa picha kidogo. Mstari wa 9 anasema hivi, Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingaliwalazimu kutoka katika dunia. Sasa mstari wa 11 naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go. 12, go. 13, go. Kwa hiyo 11 amesema lakini, yani amewaambia huko nje duniani kuna wazinzi, kuna walevi, kuna kila kitu, uchafu wote. Anasema sijawaambia msichangamane nao kwa sababu itabidi muondoke hapa duniani mkaishi huko juu. Anasema kwa sababu tunaishi hapa hatutaacha kuchangamana nao kwa sababu utakuta ni jirani yako, utakuta ni mfanyabiashara mwenzako kwenye duka lako. Anasema hiyo kuna namna zetu za kutembea huko duniani, lakini hatutakuwa na ushirika nao, lakini kuchangamana nao kwenye jamii tutafanya. Lakini anachosema, yani ile barua anayoeleza sasa alichokuwa amemaanisha, kwa sababu alitaka kushindwa kuelewa amemaanisha nini. Akasema nilichomaanisha ni hiki, lakini mambo yalivyo niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Mnaelewa mtu anayeitwa ndugu? Biblia ikisema mtu aitwaye ndugu tunaelewa maana yake. Mtu anayeitwa ndugu kwenye kanisa ni mtu gani? Ndugu ni mtu wa namna gani kanisa? Mtu yeyote aliyeokoka tunamuita nani? Wengine walikuwa hawajui. Wote hapa tunaitana ndugu kwa sababu tumefanya nini? Tumeokoka. Tunaitana ndugu, tunatumia tu neno ndugu. Mwingine anasema ndugu, dada, sawa tu. Sasa anasema naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, yani ameokoka, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushirika mkubwa kama ushirika wa kula pamoja. Yaani anasema kwenye nyumba ya Mungu sisi ni ndugu, tunashirikiana, tunashirikishana vitu kwa ndani. Tuombe ndugu, ndugu na kushirikisha hii kitu, tuombe pamoja. Anasema lakini kama yupo mtu, sasa tufafanue kidogo hapa, tusije tukaondoka hapa tukaanza kurushia mateke wengine. Neno hili liko hivi, anasema sio mtu ambaye aliteleza akatenda dhambi, kwa sababu kule watoto wachanga katika Kristo wanateleza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameokoka leo, hajasimama, hajajaa Roho Mtakatifu vizuri, hajapiga hatua za kutosha, unaweza kusikia alikuwa anavuta sigara kwenye kona pale, lakini akikuona ameshaificha, ameshaizima mpaka karibu imunguze. Nini kinamfanya hivyo? Ana hofu ya kimungu ndani, yani anatafuta kukata zile kamba. Mwingine anajikaza, baadaye unakuta ana kachupa kapombe amejificha kwenye kona fulani, anakunya, anakuona, anaitupa, anatembea hivi, anasema na mchungaji. Haongei hao. Hao kuna hofu ya Mungu inawasumbua ndani. Hao wanahitaji kusaidiwa kwa maombi, wanahitaji kusaidiwa kushauri, wanahitaji kushauri, kuombewa mpaka wajaze nguvu, wasimame, waachane na hicho kitu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu haongelei hao. Watoto wachanga huwa wanatenda dhambi katika Kristo. Watoto wachanga katika Kristo huwa wanatenda dhambi, lakini hawatendi dhambi kama maisha. Yaani anateleza mara moja, analia na kulia na nini, anaomboleza mpaka anaamka huko anasema asante Yesu kwa kunisaidia, sitarudi tena, nimeamua. Anaendelea. Akija kuteleza tena siku nyingine huko, lakini anapambana, yuko ndani ya Kristo, anaelewa sio maisha yake. Haleluya. Anachokiongea hapa ni mtu ameokoka, lakini anawaza ulevi hauna shida. Anakuambia kwani ni wapi pameandikwa kwamba kunywa pombe ni dhambi? Hamna shida. Na anashikamana na walevi wenzake, wanaenda kunywa. Wakishaenda kunywa huko, Jumapili unamwona yuko hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Anasema mtu wa namna hiyo tusishikamane naye. Unakuta mtu ni kahaba, samani ya kina mama, natoa mfano. Ni kahaba, huwa anaenda pale Bedha, Biva, pale Biva kabisa, anajipanga foleni pale. Na mnafahamu kabisa fulani huwa anajipanga pale usiku. Halafu Jumapili yuko hapa. Bwana asifiwe. Yaani mwenzetu ni mpaka na kwenye praise yupo. Halafu nasema vipi? Kwani iko shida? Yaani kwani kuna shida gani? Mungu ndiye anayerehemu. Kapanda ikashuka. Anasema watu wa namna hiyo tushirikiane nao kwa sababu moja. Moja, wale watu wanaotuona kule nje watawaza kwamba ndani ya Kristo hiyo ni sahihi kuishi hivyo. Sijui unanielewa eh? Watu watawaza kwamba ndani ya Kristo hayo ndiyo maisha. Hata kumwambia kwamba ndani ya Kristo tunazaliwa viumbe wapya, kale imepita, utu mpya, tunaishi maisha masafi matakatifu. Waseme mbona sasa mko hivyo? Mbona? Kwa hiyo tunamtukana Kristo. Kristo hawezi kudhihirika. Lakini kumbuka ndiye Baba aliyesema kwamba watu wa namna tusichanganyamane nao. Kwa hiyo ukishamtambua kwamba huyu ni mlevi, yuko kwenye mabaa kule, yuko huyo, wewe jua tu tunamshuhudia aokoke. Lakini hata akija hapa kushirikiana na sisi, tunakaa naye kama mtu ambaye ni mfuasi, hajawa mshirika, sio wa kushirikiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haachi bado, na hapa hapo unamtenga, unamwambia nimekutenga, utakaa pale kwa sababu bado we ni mlevi, bado we ni mzinzi. Unamtenga. Biblia ndivyo inavyosema. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio namna fulani pia ya hayo matawi kuyasaidia. Hapo angalau haja nani, kwa sababu anaanza kageuka akafanya nini? Akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba kuna mstari mmemalizia hapa nyie, anasema hao wa duniani yanatuhusu nini? Anasema nyie muondoeni nani? Ule mstari wa 13 anasema nyie muondoeni nani? Mbona hatusomi nini? Anasema nyie muondoeni yule mbaya. Ni nani anaambiwa wamuondoe? Ni nani wanaambiwa wamtoe yule mbaya? Mbona mnanikodolea macho? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari ule wa 13 anasema lakini hao walio nje, mnaelewa maana walio nje? Walio huko duniani. Anasema hao walio nje Mungu atawahukumu, hawatuhusu sisi. Anasema ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Ni nani wameambiwa muondoe yule mbaya? Kwa nini unamficha shoga yako ambayo unajua kabisa ni mzinzi, unamficha? Wewe umeokoka unaenda vizuri, unajua shoga yako ni mzinzi, unamficha. Kwa nini yule rafiki yako ni mlevi na wewe unajua kabisa ni mlevi, lakini unamficha? Mnakuja naye kanisa, mnakaa hapa, mnamficha, unasema hamna shida. Kama mchungaji hajajua, wewe kaa tu, piga tu. Ni wajibu wa kanisa kujua kwamba hivi sio njia ya Kristo. Na yule mtu sio kazi yako kumuondoa. Yule mtu unamwambia mchungaji kwamba mchungaji, ndugu yetu hapa ameelemewa. Ameelemewa, ana nyumba ndogo. Ana nyumba ndogo kweli? Mbona ana nyumba ndogo iko Shilabela. Na mke wake mwingine si yuko hapa mkoani. Hii nyingine iko Shilabela. Tulikuwa hatujui. Unamuita ndugu yetu vipi? Nani alikwambia ndani ya Kristo tuna wake wawili watatu? Mchungaji unajua tena ikapanda ikashuka, changamoto zikapanda zikashuka. Sasa hebu tukae vizuri sasa tujifunze ndani ya Kristo tunaendaje. Tunajifunza naye, baadaye anafunguka, anafanya nini? Anaacha. Hataki kuacha, unamtenga, unamwambia kaa pale ujifunze neno la Mungu. Utakapojifunza neno la Mungu, kwa hiyo watu wakija hapa wanakuta sio mshirika, sio mzee wa kanisa, hali meza ya Bwana, haimbi sifa, hafanyi ushemasi, amekaa pale anahudumiwa na Roho Mtakatifu. Akifunguka, Bwana amempata mtu wake, anaendelea na hajafunguka, anaendelea na ratiba zingine. Simama pale ulipo.